Wako. Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, haleluya, utukufu, utukufu ni wako. Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, haleluya. Heshima, heshima ni zako. Haleluya, heshima ni zako. Haleluya, heshima ni zako. Haleluya, haleluya. Utukufu, utukufu ni wako. Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, haleluya. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Sema wastahili, stahili wewe Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana kupokea, kupokea utukufu. Mbinguni kuna wenye uhai wane wanaomwimbia Muumba mbinguni. Mbinguni kuna wenye uhai wane wanaomwimbia Muumba, oh, wakisema wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Imba wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana peke yako, wastahili wewe Bwana kupokea, kupokea utukufu. Wastahili, wastahili wewe Bwana. Imba wastahili, wastahili wewe Bwana peke yako, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu.
Utukufu.
Haleluya, Bwana asifiwe. Basi tumshukuru Mungu. Baba, tunakutukuza, tunakusifu, tunakupenda, tunakuamini. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Tumekuona katikati yetu Bwana, na kwa ajili ya watoto wetu hawa waliotuongoza katika kukusifu na kukuabudu. Hakika tumeuona upendo wako na uaminifu wako katika nyimbo, katika kukusifu, katika kukuabudu. Asante Mungu kwa ajili ya darasa hili, asante kwa ajili ya kila kijana mmoja mmoja kwa jina lake na asili yake. Tunaendelea kukuomba rehema na msamaha pale tulipokukosa kwa kujua na hata kwa kutokujua. Tunaomba ututakase kwa ile damu yako ya thamani. Tunaalika uwepo wako Roho Mtakatifu katika kipindi hiki, e Bwana, ukaseme nasi kwa lugha nyepesi na ya kueleweka. Tunakushukuru kwa ajili ya mwalimu wetu uliyemwandaa na kumweka tayari kwa ajili ya darasa hili. Baba, asante kwa ajili ya mafuta ya Roho Mtakatifu uliompaka, na asante kwa ajili ya maneno yaliyojaa munyu ambao umeyaweka katika kinywa chake. Nakushukuru Mungu kwa kuwa upo pamoja nasi kama ulivyo, hutatuacha wala hutatupungukia. Sifa na heshima na shukurani na utukufu tunakurudishia Mungu unayestahili katika jina la Yesu. Kanisa tuseme amen. Amen. Bwana asifiwe. Naomba nimshukuru Mungu sana kipekee kwa ajili ya hii timu ya marafiki watatu ambao kwa dakika chache tu wamejipanga vizuri na kutuongoza katika sifa na kuabudu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Naomba kusikia sauti za vijana wanaompenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kuna habari moja inasema Alibaba aliungana na marafiki zake wakafanya jambo, si ndio jamani? Marafiki ambao mnasaidiana kufanya jambo la maana ni wa muhimu sana. Hii timu imeshusha mbingu hapa kwa dakika moja tu, wameangaliana, wametuongoza vizuri. Wametuongoza. Shida ni yako wewe ambaye labda hukupata nafasi ya kuabudu kwa sababu kutaka kufungua kinywa chako au kutaka kuinua uso wako kwa Bwana, lakini wale waliojipeleka kwa Mungu wamemwona Mungu. Nani amemwona Mungu katika sifa na kuabudu? Bwana asifiwe. Biblia inasema Mungu anakaa katikati ya ibada. Mungu anakaa katikati. Watu wanaomsifu Mungu na kumwabudu wana amani. The most depressed people duniani ni wale ambao hawamjui Mungu. Mmesikia hii habari niliyosema? The most depressed people. Mnaposikia watu wanajiua, recently nimesikia jamaa ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kwenye cricket huko Ulaya amejiua, na ameanza kuwa na depression kali tangu mwaka 2022 Mei, kwa sababu labda alikwama, alishindwa kwa kitu fulani hivi kwenye huo mchezo, alikuwa anajiamini, anajiona yeye ni yeye. Maisha yanapokupiga dakika moja kwa sababu una Mungu unaangukia pua, si ndio jamani? Lakini tunapokuwa tumemwamini Mungu, hata tukikutana na jambo gumu tuna hofu. Tuna hofu. Kwa nini? Kwa sababu tuna wakumkimbilia. Tuna wakufanyaje? Tuna wakufanyaje? Ole wake yeye asiye na wakumkimbilia, ambaye ameitumainia nafsi yake. Pale inaposhindwa ndipo mwisho wake. Lakini mwenye Mungu hana mwisho, kwa sababu Mungu hashindwi katika neno lolote. Bwana asifiwe. Juzi hapa tarehe 14, natoa shuhuda kwa dakika moja mwalimu, alipotea shemeji yangu mmoja, alipotelea pale posta. Ni mtu mzima kidogo, anapoteza kumbukumbu. Na kwa hiyo alipotea katika mazingira ya kutatanisha siku ya tarehe 14. Tumeamka tarehe 15 haonekani, tarehe 16 haonekani. Unadhani ni situation nyepesi? Lakini kwa sababu tunamwamini Mungu tulikufa, tulikazana kumuomba Mungu. Unajua alionekana wapi? Mbeya. Mzima wa afya. Amefikaje huko sisi hatujui. Lakini Mungu anajua, si ndio jamani? Nataka kuwaonyesha kwamba ukiwa na Mungu haijalishi hali ngumu kiasi gani inatokea, unaye wa kumkimbilia. Utamuomba Mungu mwenye nguvu zote. Kama huna Mungu, sijui unamkimbilia nani. Utazunguka kwa wanadamu, watakushangaa, watakwambia sasa unategemea tufanye nini? Kwenye hilo mimi nitafanya nini? Wakikusaidia sana sema, maskini, pole. Sasa mnafanyaje? Sijui mmeelewa. Sijui mmeelewa. Uwe na Mungu wako unapokuja kwenye ibada kama hivi, jitoe kumsifu na kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili yako Elia, Dathan na Joshua.
Mungu awabariki. Urafiki wenu ni mzuri na unajenga. Mungu awabariki sana. Mwalimu Isabela, karibu sana. Mungu akubariki.
Haleluya. Haleluya. Tuko tayari kusikiliza somo la leo. Ila leo siwezi kuanza somo lingine bila kupata feedback. Haleluya. Somo letu tunaangalia kusudi. Sasa nataka wageni tunyoshe mkono juu ili nijue nina wageni wangapi. Usiogope. Yaani leo ni mara yako ya kwanza kuniona Mwalimu Bella nimesimama mbele. Nyosha mkono wako juu ili niweze kujua nina wageni wangapi na naanzia wapi. Wageni ambaye ni leo ndio siku ya kwanza kabisa unasikia wewe na wewe ni sura ngeni, he? Mwingine ambaye leo ndio siku, nyosha mkono juu kabisa ili nijue naanzia wapi. Okay. Nyosha mkono juu kabisa ili nijue ninaanzia wapi, ninakupeleka wapi. Maana nikikuzoa tu na wenzio tutakufikisha sehemu ambayo sio sahihi. 6 ni wachache kidogo. Lakini nitaanza kwa faida yenu kwa sababu tunaelekea, hatumalizi lakini tunaelekea mwisho. Nitafanya recap kidogo kwa sababu ya kwa faida yenu, lakini nitafanya kidogo. Na pia nitafanya kwa wale ambao wamejisahau. Kuna wengine najua wamesahau. Alafu tutarudi back, nataka mnipe feedback ya maswali nilioachia mjazi. Alafu tutaanzia hapo, nitaongezea mambo machache. Amina. Amina. Hapa tunaongelea kusudi la kuumbwa. Kwa nini nimeumbwa? Hiyo ndio somo letu lililokuwepo. Kwa nini Mungu ameniumba mimi msichana? Kwa nini Mungu ameniumba mimi mvulana? Kwa nini Mungu ameniumba mimi mrefu, mfupi, mwembamba, mnene? Kwa nini Mungu ameniumba mimi duniani hapa nikazaliwa, nikawepo kwenye jamii niliyopo, nikawepo nikawa Mtanzania? Kwa nini nikawepo Tanzania? Kwa nini nikawepo kwenye mkoa niliopo? Kwa nini Mungu ameniumba? Kwa nini Mungu ameniumba? Hilo ndo swali ambalo tunajiuliza. Sasa Elia tusaidie.
Mungu alituumba tumsifu, tumwabudu na kutimiza lengo ambalo lilituleta duniani.
Amina. Elia ametusaidia tuanze kwa kujua kwamba cha kwanza kabisa Mungu ametuumba ili tumtumikie yeye, tumwabudu, tumsifu. Tumtumikie yeye kwa maisha yetu yote, kwa chochote ambacho tutakuwa nacho. Kwa kifupi ni kwamba hata kama Mungu akakujalia ukawa tajiri na bilionea na gani, cha kwanza ambacho unachotakiwa kukifanya ni kumwabudu Mungu. Amina. Amina. Ndio maana tuko mahali hapa siku ya leo, katika wiki siku zote sita, leo tumekuja kumwabudu Mungu. Amina. Kwa hiyo tunaposema Mungu ametuumba kwa kusudi la kumwabudu yeye, tunamaanisha kwamba ametuumba tumwabudu yeye kwa roho na kweli. Na kama tunataka kubarikiwa na Mungu, tumepewa siku, wewe umejitolea siku moja ya kumwabudu Mungu. Umwabudu Mungu katika roho na kweli, uone impact kwenye maisha yako. Amina. Amina. Aha. Ninafanya recap kwa wale ambao hawakuwepo ili muweze ku make follow up ili tunavyoendelea mbele mjue. Kwa hiyo tukasema kwamba tukatoa mfano wa Yeremia alivyoambiwa na Mungu, Yeremia 1:5. Alisema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Yes. Sasa Yeremia yeye aliambiwa na Mungu moja kwa moja, yeye ni nabii wa mataifa. Moja kwa moja. Kwa hiyo yeye alipata kujua kusudi lake moja kwa moja kutoka kwa Mungu kwamba wewe ni nabii wa mataifa. Kwa hiyo yeye alipata kama favor ya kujua kwamba yeye ni nabii wa mataifa. Kwa hiyo pia tukaanza tukapata case study ya watu tofauti tofauti ambao waliweza kufanya nini, walijua kusudi lao. Kama Esther alitumia lile nafasi ambayo alipewa na Mungu akaweza kuwakomboa watu wake. The same to Moses, Musa, na wengine wote ambao walifanya hiyo kazi, Yoshua. Tuna stories za wengi ambao walifanya mifano vitu vingi vizuri kama case study yetu. Daudi naye kama mnakumbuka alivyokuwa kiongozi. Nikatoa mfano wa Daudi, alikuwa mdogo. Enda ikawa alikuwa mdogo kama wewe ulivyo hapo hapo sasa hivi. Lakini watu wengi walishindwa kuua Goliath. Kwa Hiyo Daudi alikuja kumshinda Goliati kwa ule ule kimo alichokuwa nacho, kwa akili zile zile alizokuwa nazo kwa wakati huo, alitumia zile nguvu alizokuwa nazo. Amina. Nikakwambia hivi, hata wewe unapojiona hapo ulipo na kwa umri wako huo na kwa elimu yako hiyo hiyo, Mungu anaweza kukutumia kufanya mabadiliko. Amina. Usijidharau. Tulisemaje? Usijidharau. Amina. Amina. Okay. Niliwaachia maswali. Ni nani ameenda kufanya maswali yale niliyowaachia? Ni nani ameyafanyia kazi? Nataka nione mikono juu, nione ni nani amefanyia kazi. Alivyorudi nyumbani ameenda kuwauliza wazazi wake, ameweza kuuliza marafiki zake, nijue na wanafunzi wangapi active wanaweza kufanya kitu ambacho nawapa kazi ya kufanya. Ehe. Nataka nianze na Elia. Ehe. Tunaanza swali la fuatilia yote ambayo nimekupa, then utupe feedback. Wewe okay.
Swali la kwanza uliuliza kwamba watu wanasema kwamba unakuwa na wanataka uwe nani? Nikamuuliza mama yangu, alisema kwamba anataka mimi hapa niwe daktari. Bibi yangu hata alisema anataka niwe daktari. Rafiki zangu kule shuleni, kabla hatujafunga shule, walisema kwamba mimi hapa nafaa kuwa mchezaji mpira. Alafu baba anasema kwamba mimi hapa anapenda kwamba mimi hapa nikiwa mfanyabiashara. Yeah. Alafu ukasema kwamba nani ni kioo changu? Kioo changu alikuwaga Kiyosaki. Yeah.
Asante Elia. Elia amefanyia kazi maswali niliyompa na ameweza kuwauliza marafiki na umeandika na umetake note. Oh. Utarudia tena, utaandika. Ehe, nani mwingine kwa maswali aliweza kwenda kumuuliza mzazi wake na aliweza kujibiwa? Niliuliza mengi mengi.
Toka kwa familia wamesema kuwa mimi tangu mdogo nilikuwa nafaa kuwa daktari wa wanyama, lakini sasa hivi nilivyozidi kukua nikaona na kutokana na masomo yanavyozidi kuwa makubwa nikaona kama mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Na hata pia kwenye family background pia kuna watu wafanyabiashara pia. Na swali la pili, ni nini maalum ambacho Mungu amekupa? Tuseme uimbaji, maana tangu mdogo nimekaa na familia wanapenda sana kumcha Mungu, ndio maana na mimi napenda kuimba. Ni nani role model wangu? Role model wangu ni katika movie ya sanaa, movie ya Kevin Hart na Rock, The Rock. Je, ni ukikaa kati ya watu ni nini unakifanya kuwasaidia watu? Mimi ni mtu ambaye naopenda kutoa kwa watu na kuwasaidia kwa moyo wangu wote. Je, ni kumbukumbu gani ungependa kuacha hapa duniani? Mimi kumbukumbu ambayo ningeenda kuwashauri wa vijana hapa, hasa kwa sababu mimi mwanaume pia, kujua kujitambua kwa wakati huu, hata kama masomo pia nakopo tupambane na masomo, lakini uwe na akili za maisha na akili pia za darasani, zote zitaweza kufanya ufanikiwe katika maisha yako. Je, unakithamini nini ndani yako? Upendo.
Please excuse my Kiswahili, it's not that good. But then, okay. Mimi nilivyorudi nyumbani nikaenda kumuuliza mama yangu kuwa yeye aliniona mimi nafaa kuwa nini. Kwanza alisema lawyer, afu akasema accountant. Kwa sababu kwake yeye mi naonekana kama mtu ambao anajiweza na anajielewa na anaweza akakaa sehemu moja na akatafakari vitu kwa depth. Kusema ukweli, sijajua bado zawadi yangu Mungu aliyenipa hapa duniani, bado sijaitambua na naomba Mungu sana kuja kuitambua as life goes on. I have many role models in my life. I haven't yet chose one, considering the fact that my family to me is very inspirational. So it's very hard to choose one, in short. Kwenye mambo ya legacy, mi kitu ambao mimi nataka watu wanikumbuke for is yani mtu ambaye alikuwa anaweza kuwasaidia watu, kuwasaidia na changamoto zao, vitu vikubwa, vitu vidogo, yani mtu ambao anaweza kuwepo pale kama unamhitaji. And mimi kitu ambao nataka kujua sana ni kusaidia watu kutengeneza hayo machangamoto, yani ku fix things. Yeah, that's about all.
Maswali uliyotoa nilienda kuyafanyia kazi, na swali la kwanza ulioniuliza ni kwamba katika familia yangu wananiona kama nani? Nilimuuliza baba, akaniambia mimi ninaweza nikafanya kazi serikalini, lakini sitakuwa kama mbunge, waziri au hata rais. Lakini mimi navyoona nataka niwe mwanasheria, lakini bado naambiwa kwamba mimi na huruma. Swali lako la pili ni kwamba nini my special ability in implementing various stuff, ni kwamba mimi naweza nikaamua jambo fulani kwa uhakika na kwamba inaweza ikaleta faida. Wise decisions. Namba tatu ni kwamba who is my role model? Role model wangu navyoona katika maisha yangu so far ni Cynthia Erivo, kwa nyimbo yake aliniimbia kwamba anaweza akasimama, anaweza akafanya kitu chochote ambacho anakitaka. Swali la nne ni kazi yangu kwa wengine inayosaidia kwa watu ni nini? Mimi ninapenda sana kuwasaidia watu ambao hawajaelewa kitu kwa kuwakazia ndani na washauri vizuri na kuwapa na wanaweza kaelewa. Namba tano ni kwamba what will be my legacy? My legacy itakuwa ni kusaidia watu katika vitu vingi, kimasomo, ki socially, na ushauri. Na cha sita ni kitu gani ambacho kinanitengeneza niwe curious. Mimi kuwa curious ni kwamba kuna kitu ambacho kimetokea lakini hautaki kuniambia. Kwa hiyo mimi I'm being curious to know what you wanted to say.
Swali la kwanza, mimi ni nani? No, my grandfather said that I should be an engineer because yeye pia alikuwa engineer. So nitachukua ushauri wa babu yangu, nitakuwa engineer. Swali la pili nasema, je, ni nini Mungu amenipa kama zawadi? Mungu amenipa neema ya kuishi au ninasema neema ya uhai. Swali la tatu nasema, je, wazazi wangu wananiona mimi ni nani? They see me as a hardworking person. Unajua, yani nafanya Sijui nisemaje. I'm just hardworking. Let's continue. Swali la nne, who is my role model? Katika maisha yangu, role model yangu ni baba yangu. Yes. I love his lifestyle as a grants manager. Pia anavyoishi na familia yake, nataka kuwa kama hivyo. Swali la tano nasema, ukikaa katikati ya watu, ni kitu gani ukifanya itawasaidia watu? Mimi kuwasaidia watu katika masomo na anything, katika yani kama wana shida ninawasaidia. Swali la sita, what will be your legacy? Mimi nataka niache mfano mzuri kwa wadogo zangu. Nataka niwe mfano mzuri kwa wadogo zangu. Pole. Swali la mwisho, ni nini unachokitamani kufanya? Kitu ambacho natamani kufanya ni kuwasaidia watu katika shida zao zote. Asante.
Swali la kwanza linasema kutoka kwenye familia mimi ni nani? Nilimuuliza mama, alisema kwamba mimi ni mwimbaji na pia na kipawa cha kupiga vyombo kama kinanda na drums. Swali la pili linasema, je, nini zawadi yangu maalum ambayo Mungu amenipa? Mimi zawadi naona nimepewa na Mungu ni kuimba. Swali la tatu linasema, je, mnaniona mimi ni nani? Nilimuuliza baba, alisema ni kama Dathan alivyosema, aliniona I'm a hard working person na pia ninatoa maisha yangu kumtumikia Mungu. Swali la nne linasema, who is my role model? Mimi naweza kusema it's my dad, cause he is a hardworking person and can, like, when you do something that is wrong, he can teach you the right way to do it or explain something that you don't know. Swali la sita, ukienda katikati ya watu ni nini unachokifanya kuwasaidia wengine? Ninachokifanya mimi ni kama for example ni darasani, kama mtu hajaelewa, ninaenda wanauliza, ninamwelezea kitu mwalimu alichokisema darasani au ninamsaidia katika swali fulani. Na swali la mwisho ni nini unachokitamani kufanya? Mimi natamani kumtumikia Mungu, ni kumtumikia Mungu katika kazi zangu zote. Amen.
Wow. Asante sana. Ngoja kwanza mwingine mmoja ashare alafu nakurudia.
Swali la kwanza lilikuwa kutoka kwenye familia yako wanakuona we ni kama nani? Nilienda kwa mama akaniambia ananiona niwe daktari. Nilivyoenda kwa baba akaniambia nafaa nifanye kazi bandarini. Swali la pili kaja, nini Mungu amekupa au zawadi maalum? Mungu alichonipa naona ni kuwa kiongozi wa baadaye na kutatua matatizo ya wenzangu pale wanapokosea na kuwarekebisha na kuwashauri. Swali la tatu, ungependa kuwa kama nani? Yaani ningependa kuwa kama mshauri na si kuwashauri wenzangu hiki kibaya hiki kizuri, na ningependa kuwa kiongozi bora kwa taifa lote la Tanzania. Swali la nne, je, ukikaa katika watu wengi wanakuona kama nani? Napenda ni wanione kama mimi ni msaada wao mkubwa, kiongozi katika matatizo mbalimbali, ili hata ninapokaa na watu tuwe na furaha, na sitaki yani kila mtu ajisikie huzuni, awe na furaha muda wote. Swali la tano, je, ni kumbukumbu gani natakayo, ni kumbukumbu nitakayo natamani niache watu wanikumbuke kwa mazuri, kwa msaada wangu, na hata siku zote wakiniona kwenye makaratasi waseme yule alikuwa kiongozi bora na alitusaidia. Swali la sita, unatamani nini katika ndani yangu? Natamani nimjue Mungu zaidi. Na ndani yangu natamani muda wote niwe na furaha, na wazazi wangu pia nione kama ni msaada mkubwa na mataifa yote. Asante.
Niliacha swali moja kuhusu nitaacha nini huku duniani. Mimi hapa ninachotamani nikiwa mkubwa, natamani niache nikiretire niache hospitali na sehemu ya watoto yatima.
Amen. Aha, nimeona watu wengi wanataka kushare. Kwa sababu niliacha maswali, naomba mfanye sharing, then kwa sababu somo la leo ninakuwa ninaongezea vile vitu ambavyo nilikuwa nimeviacha. Kwa hiyo leo naomba mshare, just share.
Swali la kwanza iko anasema kutoka kwa familia, marafiki, ndugu wananiona kama naweza kusema katika nafasi gani? From my friend, she said that I could be mwanasheria sababu napenda kuuliza maswali maswali mengi sana. And also mwalimu kasema kwamba naweza kuwa lawyer because I like kutetea watu darasani kama hawajafanya kosa lolote. My mom, she said that I could be a fashion designer because I love fashion, I love drawing dresses and whatever. Also, my dream is to be musician because I like music, it's very nice. Also, my dad said he wants me to be a doctor like him, but then I said that I don't like hospitals because they make me disgusted. Also, my grandfather said that I could be an engineer, electrical, but then I said that I'm not good in computer that much. Swali la pili kwa nasema, what's my special gift? Napenda ku like advice and also to make music from piano because I love piano. Thirdly, it was asking mimi ni nani? Mimi ni mtu ambaye ninajiamini kwa ninachokifanya kila siku. Who is my role model? My role model, I have a lot of them, but mostly ni Mama Seal because like she taught me how to be confident myself and how to help others in any kind of way. Fifth, what do I do to help my surroundings by being beneficial? I want to like solve challenges of my fellow people, like asking them what's wrong and making them feel happy all the time because it's not good to be sad. Sixthly, it says, what will be my legacy? I want to be remembered in a lot of ways, really, like being great musician, great good advisor, a fashion designer, a lot of things. What am I curious about myself? I want to know how I can make a good change to this world. Thank you.
Walituachia maswali tuende tukayafanyie work. Swali la kwanza lilikuwa katika familia yangu, ndugu, majamaa na marafiki, mimi ningependa kuwa, yaani niwaulize mimi ninafanaje kuwa kama nani. Nikaenda to my mother, akasema kwamba mimi natakiwa an doctor, like doctor, kwa sababu nikiwa at home nikimwona my young sister ameumia, naenda kuchukua first aid kit like that. Nikaenda to my dad, akasema niwe a pilot. Nikamuuliza why, akasema because I'm a pilot and you're also gonna be a pilot. Nikasema no, I don't wanna be a pilot. Then nikaenda kwa my uncle, akasema kwamba mimi niwe engineer. Nikaambia I'm not good like that. Then nikaenda kwa my friend, akaniambia kwamba wewe unatakiwa like uwe a dancer or an artist, kwa sababu napenda kuchora pia napenda kucheza like that. Swali la pili, what's my special gift from God? Mungu amenipa uwezo wa kuunderstand something more in deep, na pia Mungu amenipa good health mpaka sasa unavyoniona. Who's my role model? My role model is my grandmother, 'cause last year, 2 years zilizopita, like kulikuwa kuna ilitokea ajali Mbeya, alikuwa anaishi Mbeya, Like alienda kumvisit my uncle, alafu ikatokea ajali with the bus. Alikuwa na watoto 7, akabakiwa na mtoto mmoja na yeye peke yake. Ya wote walikufa kwenye basi, akabakia yeye na the mwanaye. Lakini nilichompendea haku like lose hope, alikuwa confident, aliweza ku withstand all challenges alizokuwa nazo like that. Then what's my work when I'm between my community? Mimi ninapenda kuwasaidia watu with their challenges, like economically, socially, like that. What's my legacy? Nataka watu wanikumbuke kwa mazuri, like kwa sababu kwa mfano nimeweza kuwasaidia kujitambua, kutambua kusudi lao ili ambao limewafanya wawepo hapa duniani. Also, what's in my heart that makes me curious, ambayo like nataka nijue deep about something. Mfano wewe mwalimu unafundisha, afu like yani ikatokea nowhere ukakatisha that part, like it makes me more and more curious. Thanks.
Na mwingine jamani anataka kushare? Tumepata majibu mazuri sana. Hebu tupe maiki ije kwa mwalimu. Naamini na wengine mmeona sababu ya kutafakari hayo, si ndio jamani? Hiyo maiki ije nipeleke kwa mwalimu pasta. Ambao hujafanya kazi uliotumwa, naomba ukachukue hatua ya kufanya. Haya maswali ni muhimu sana kujiuliza.
Haleluya. Kwa majibu na kazi mliofanya mmenifanya mpaka machozi yakanilenga, kwa sababu ni kitu kizuri na hatua nzuri ya mtu kujitambua akiwa na umri huu. Kwa mimi imenipa, kuna kitu kimeinuka ndani yangu, nimekifurahi kwa sababu mimi mwenyewe natamani legacy yangu wa age kama ya kwako akifika awe anajua purpose yake kuanzia hapa, then aende. Amina. Mimi ndicho ninachotamani. Hata nikianguka leo niwe nimewafundisha watu wengi, maelfu kwa mamia kwa mamilioni, wawe wamejua kwamba kumbe Mungu ameniumba kwa kusudi, sijaja kuzurura. Amina. Amina. Nimeona wengi wamesema purpose yao ni kusaidia watu. Keep it up. Kwa sababu kama mnakumbuka vizuri, nilisema hivi, purpose ya kila mmoja ndani yake kuna kuserve, means kusaidia watu. So purpose yako yoyote ulionayo hapo ulipo, ndani yake inakusaidia mtu mwingine. Nikakwambia hivi, hujazaliwa kwa ajili yako peke yako, umezaliwa kwa ajili yako na wengine. Amina. Amina. Jesus alikuwa mfano wa kwanza. Alizaliwa, angeweza akakaa peke yake, alikuwa na nguvu, angeweza kufanya kila kitu. Nikakwambia hivi, akaamua a distribute zile karama tofauti tofauti kwa kila mmoja, ili kila mmoja asimame afanye. Amina. Nataka mnisikilize, kuna watu wamehama. Itakusaidia baadaye. Mungu alivyokuumba, alikuumba uje ufanye hivyo vitu ambavyo umeshaanza kuvitambua. Lakini sitaki kukuambia kwamba ni kitu ambacho unaweza ukaamka asubuhi ukakiweza. Amina. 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 Ninaomba attention yenu jamani, mbona mmehamama? Kuna hizi line mbili hapa mnahamahama. Ninachojaribu kukuambia ni kwamba Mungu alivyokuumba alikuwa anajua utakuja duniani ufanye hicho kitu ambacho amekuwekea ndani yako, na sio kitu cha kulala na kuamka asubuhi na kukifanya. Unaanza kukifanyia kazi. Nikasema hivi, kama unataka kwenda hatua moja lazima ufanye nini? Unyanyue mguu uende. Kwa hiyo kama umeshaanza kujua leo mimi ninacho kitu cha kusaidia watu, nataka kuwa daktari, nataka kuwa mwalimu, nataka kuwa actor, nataka kuwa nani, unatakiwa uanze kukijua leo kabla hujafika mbele ukaja tena ukarudi nyuma. Imagine unafika miaka 30 leo hii unajua kwamba mimi natakiwa niwe dokta, na mimi sijasomea udokta mfano, natakiwa nirudi tena nikasome miaka 5 ndio niwe dokta.
Na wakati nilikuwa nina muda mrefu wa kutambua kwamba mimi ni dokta, nianze kukazania physics, chemistry, biology, math ili niweze kufaulu vizuri, niweze kuwa dokta. Si ndio? Kwa hiyo ninachojaribu kukuambia, na nilikwambia tena na wageni msikie, unapokwenda shule, nenda na karama yako, nenda na kipaji chako, nenda na passion yako ndani, nenda kaongezee knowledge shuleni. Ninarudia tena kwa mara nyingine, usiache karama yako nyumbani, usiache passion yako nyumbani, ukaenda shule ukasema kwamba mimi nitaenda kuijulia shuleni. Hapana. Itambue sasa hivi uende nayo shuleni ukaongeze ujuzi. Amina. Amina. Wiki iliyopita mlienda hivyo au mliacha karama nyumbani mkaenda nazo, mkaenda hivyo hivyo kwenda eti si ulienda na passion yako, si ndio? Eti si ndio? Na nikakwambia kama utaenda na karama yako na passion yako, hutachukia shule. Hautamsumbua mwalimu. Hautaona kitu kigumu. Umeshaanza kuona mabadiliko mdogo wangu? Yes? Umeshaona? Lazima uanze kuona mabadiliko kwa sababu kile kitu unakuwa unakipenda ndani. Unaenda na, yani usiache, mwanzoni ulikuwa unaacha passion yako nyumbani. Ulikuwa unaenda bila passion yako, bila ile karama ulionayo ndani ya ile physics na chemistry na biology. Ukawa unaenda mwenyewe ukiwa unafikiria kwamba nitajua huko huko physics bwana, mwalimu atafundisha nitaelewa. Ukasahau kwamba ulikuwa unataka uwe daktari, lakini sasa hivi unaenda na udokta wako umeushika. Unaenda nao shule, unaenda kupalilia. Masomo yako yatakuwa very easy na hutachukia somo. Utakuwa yote unayafanya vizuri na hutamsumbua mzazi, hutamsumbua mwalimu. Amina. Amina. Eti kwa wale mliofanya practice, kuna mtu amesumbuka shuleni wiki hii? Kuna mtu amesumbuka? Kuna mtu amechukia kuamka asubuhi kwenda shule? You go with your passion, with your everything. Amina. Amina. Okay. Twende sasa, nataka nijazie vitu vichache ambavyo tutakuwa tuliviacha huko nyuma. Nataka uandike, naongezea tu point ambazo zitakuwa zilidondoka huko nyuma. Tuko kwenye ulimwengu ambao una kelele nyingi. Nikikwambia kelele nyingi, upotoshaji umekuwa mwingi. Na mpo kwenye jamii ambayo hata ukuaji wenu una vita, una kelele nyingi. Nyie wenyewe mnazijua, si ndio? Wakaka, eti si mnajua kelele zilivyokuwa nyingi? Ndio maana tunawasisitiza kujua your passion, karama yako na kujijua we ni nani ili ikusaidie kuvuka. Amina. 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 Kwa hiyo ukiwa unajua kwamba wewe ni nani, ukijua wewe ni nani, utakataa watu wabaya. Utakataa watu wabaya ambao watajaribu kukuambia wewe ni nani ambaye Mungu hajasema wewe ni nani. Amina. Mungu ameshasema wewe ni nani tayari. Kwa hiyo ukishajijua wewe ni nani, ukianza kutafuta purpose yako, ukiwa kwenye direction ya kutafuta purpose yako, makundi mabaya utayaepuka. Amina. Andika kabisa kwa herufi kubwa, nitaepuka makundi mabaya. Amina. Ukishajua wewe ni nani, ukijua thamani yako, thamani yako haitapimwa na vitu. Amina. Ukijijua wewe ni nani, vitu havitakupimia thamani yako, kwa sababu thamani yako ni kubwa ambayo Mungu amekupa, hautajipima na kitu. Imagine leo ninajipima kwamba nimevaa nguo nzuri, kesho sitachanika hii. Kwa hiyo thamani yangu mimi itaisha kwa sababu ya nguo imechanika. Imagine umenunua gari, Mungu amekujalia kwenye future yako na maisha yako yote. Leo umejenga nyumba, umenunua gari. Ghafla gari linaungua moto. Ina maana thamani yako itaungua kwa gari lilivyoungua? Au kama nyumba mfano imebomoka, imeangukiwa na mti imebomoka. Na wewe ulikuwa unasema mimi na nyumba yangu moja nzuri, ghafla inaangukiwa na mti. Je, thamani yako itapimwa na ile nyumba ambayo imeanguka? Ina maana thamani yako itaondoka na ile nyumba? Hapana. Kwa hiyo ukijitambua wewe ni nani, na thamani yako haitapimwa na vitu.
Thamani yako iko ndani, utaishi nayo, utajitetea nayo popote utakapokuwa. Hata katika safari ambacho hauna kabisa, utajua unacho. Amina. Kwa sababu nguvu iko ndani. Kuna watu ambao hawaandiki, sijui watakumbukaje. Then ukijua wewe ni nani, au ukianza safari ya kujitafuta wewe ni nani, unatakiwa uwe na uvumilivu. Amina. Nikakwambia hivi, uwezi ukalala asubuhi ukaamka ukajijua wewe ni nani. Kuna wachache ambao wanapata hiyo neema na kuna wengine inakuwa ni process. Kwa tunaingia kanisani tunamsikiliza mchungaji wetu Dr. Eliona Kimaro. Huwa anaelezea story yake alivyoanza mpaka sasa hivi. Amekuwa mhubiri nchi, yani nchi nzima wanamsikiliza, dunia wanamsikiliza. Lakini hakuamka asubuhi akaanza kusikilizwa, si ndio? Eti tunaosikiliza mahubiri ya mchungaji wetu. Alianza tu akaanza kuja akaanza kuhubiri kwenye YouTube, tunamsikiliza kila sehemu yoyote. Alianza mbali. Alianza mbali, akaenda akaenda mpaka akafika hapo alipofika, na mpaka leo hii tunamuona kama alivyo. Alikuwa ameijua nini kusudi la Mungu kumuumba, kama anavyosema atafikia mataifa. Ilikuwa ni ndoto yake na alianza kuipalilia tangu mbali. Amina. Na ndio maana tunawasisitiza leo muanzie mbali, ili ukifika kule unakotaka kufika usio umechoka na wala usikate tamaa. Amina. Amen. Okay. Kitu kingine ambacho ninaweza tena kukiongezea hapo, mnajua I know who I am. I know who I am. Huwa mnaimbaga tu kwa sababu ni una rhythm nzuri au mnaimba kwa kumaanisha? Do you really know who you are? Yes? Eti mnajua nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yenu kama vijana, kama Mtanzania, kama Mwafrika? Unajua nini Mungu amekiweka ndani yako? Then unapoimba ule wimbo leo, ukienda kusikiliza utafakari vizuri kabisa. Kama pale unasema labda look at me I'm a wonder, right? Niangalie jinsi ninavyoshangaza. Yaani Mungu amekuumba kwa namna ya ajabu sana. You know who you are. Ninavyosema you know who you are, ndio uko kwenye process. Wale ambao hawajajua wao ni kina nani, wako kwenye process ya kujijua yeye ni nani. Amina. Amen. Ingawa wengine hamjataka kushare na hamjataka kufanya kazi yangu. Kingine, kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Andika, kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yangu. Kuna vitu, kuna nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yangu itatokea pale utakapoanza kupractice, utakapoanza kufanya. Kuna nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako ambayo haiwezi kutokea mpaka uanze kufanyia mazoezi. Kufanyia mazoezi kwa namna gani? Kuna wale ambao wamesema wanapenda kuwasaidia wenzao. Do it. Fanya kwa uhakika ili uweze kuanza kupalilia ile kusudi Mungu aliyoweka ndani yako. Haiwezi kutoka hivi hivi ukaanza kufanya. Kuna mmoja ameniambia ni lawyer na naona ameanza kufanya. Kwa hiyo anza kufanya vile vitu ambavyo vinaelekea ile purpose yako. Kwa wale ambao wanapenda music, wameshaanza kupractice kucheza ku guitar. Kuna mwingine namuona anapiga kinanda. Anaanza kupalilia kile kitu ambacho Mungu amewekea ndani yake. Kwa hiyo kama unataka kufikia, anza kupractice leo. Amina. Amina. Kwa wale wanaopenda kuchora, endelea kuchora. Na hakika mzazi hawezi akakunyima vifaa vya kufanyia uchoraji. Kwa wale wanaopenda kufundisha, teach your fellows. Saidia wenzio. Hapo ndo unapoendelea kupalilia kusudi lako. Wale wanaopenda kuigiza, the same. Amina. Sasa nataka leo tufanye case study ya Joseph. Mnakumbuka safari ya Joseph, ya Yusufu? Mnakumbuka? Akatupwa kwenye nini? Kwenye shimo. Ninachojaribu kukuambia, unaweza kwenye purpose yako unavyoendelea kupigania, unakupigania, kuna magumu. Kuna kuwekwa kwenye shimo kama Joseph, unapitia pagumu. Lakini ukiwa ndani ya shimo, usijihisi kwamba uko shimoni.
Jinsi kwamba una nguvu ambayo inaweza kukutoa shimoni ukafikia purpose yako. Amina. Ni nini ninachotaka kukwambia? Kuna siku unavyoenda kwenye mtihani ukawa huko moodless. Kuna siku ambayo unaamka hauelewi, alafu ukafika kwenye mtihani ukafeli. Usijifeel vibaya kwa sababu umefeli ile somo ambalo ulikuwa unatarajia liwe ndoto yako. Ukiwa kwenye kufeli usijihisi failure. Amina. Amina. Unapofeli usijihisi failure. Rudi kwenye ile nguvu yako ya kwanza kwamba I can do it. Amina. Amina. Kwa hiyo Yusufu alivyokuwa kwenye lile shimo akakaa kule, wakamuuza, akauzwa, akaenda akafanya kazi kwenye, akafanyika kama mfanyakazi, si ndio? Akaingia kwa nani kufanya kazi? Yusufu alienda wapi kufanya kazi?
Alienda kufanya kazi kwenye nyumba ya Potifa.
Akawa mtumwa kwenye nyumba ya Potifa. Akamaliza akaja akafungwa kifungoni. Ndoto yake haikufa, alikuwa nayo ndani. Kumbuka alikuwa anatafsiri ndoto. Ile ndoto ambayo alikuwa anatafsiri kuanzia kwa ndugu zake, akaja ikamtoa kwenye prison, ikamtoa kwenye kifungo. Akaja akawa minister. Kwa hiyo ndani ya moyo wa Joseph alikuwa hajioni mfungwa, alikuwa hajioni mtumwa. Alikuwa anaona ni step ya kufikia ile ndoto yake. Akaja akailisha dunia. Amina. So, ni kitu gani nataka nikupe moyo asubuhi ya leo mdogo wangu? Unapofika kwenye kupambania purpose yako, utapitia pagumu, we can't say unapita slope. Tuko duniani. Hauwezi kupita pap ukafikia kuwa doctor, ukafikia kuwa actor, ukafikia kuwa musician, ukafikia kuwa, hapana. It's not like that. Kuna struggle hapo katikati zinakuwepo. I'm telling you the difficult things, lakini you have to do that. Kwa sababu tayari mmeshakuwa watu wakubwa na mna face it. Kuna watu ambao sasa hivi hata nyumbani anaweza akafikiria nini wanakula. Si ndio? Kwa hiyo kwenye stage ya maisha you can't go straight. Not that. Utapita kwenye mabonde na milima, lakini isikunyime kufikia ndoto ambayo Mungu amekupa. Amina. Nashukuru mama alianza na testimony ambayo inaona ina connect. Akasema kwamba hatutakiwi kujiua, mfano kwa sababu una Mungu, una purpose afu una Mungu, hautakiwi kujiua wala kukata tamaa, kwa sababu tayari nimeshakwambia kwamba kuna magumu, si ndio? Eti si nimeshakwambia kuna magumu, lakini kupitia yale magumu namwambia Mungu niwezeshe. Mimi ndoto yangu ni kuwa doctor, ndoto yangu ni kuwa actor. Natamani niache legacy kubwa sana hapa duniani. Ninaona kuna vitu vinanikinga, sina hela ya kwenda, sina usafiri, sina kitu fulani. Mungu, lakini ndoto yangu mimi ni kufikia ulimwengu. Amina. Mungu atakuwezesha, lakini usikate tamaa na usijiweke kifungoni kwa sababu uko kifungoni. When you're in prison, jihakikishe kwamba mimi sio mfungwa, mimi nina ndoto. Amina. Amina. Tunaelewa? Au nawafundisha vitu vigumu kidogo? Okay. Narudia pointi nyingine ya kujilinganisha. Usijilinganishe na wengine. Herufi kubwa tena kubwa sana, and bold it. Usijilinganishe na wengine. Hii imekuwa tatizo kubwa kwa wadada, kwa wakaka. Tunajilinganisha sana na wengine while we have different journeys, different talents, different passion. Kila kitu tunatofautiana. Kwa hiyo, ili ufikie purpose yako, usijilinganishe na wengine. Kila mtu ana siku yake, ana muda wake. Kila mtu alizaliwa muda wake, saa yake, dakika yake, sekunde yake. Kwa hiyo, hata mafanikio, hata chochote, vyote Mungu anakupa kwa wakati wake. Kwa hiyo, unapopambania purpose yako, usijilinganishe na wengine. Nikakwambia Jumapili iliyopita, kuna wengine ni madokta, ame specialize kwenye meno, mwingine kwenye macho, mwingine kwenye kichwa, lakini wote ni nani? Ni madokta. Kwa hiyo kila mmoja Mungu amempa talent yake. Na the same kichwa, kuna wengine wana kitu kingine tena ndani ya hiyo hiyo. Kwenye macho kuna mtu mwingine yuko specialized na kitu kingine. Kwa hiyo Mungu amewapa kila mtu karama yake, usijilinganishe na mwingine. Amina. Amen.
Haya, tunakwenda pointi nyingine. Ufocus kwenye kile ambacho ile purpose yako, focus on it. Yaani izingatie, iangalie, iwe kama dira. If you can do, unaweza ukaamka asubuhi ukawa na ile notepad. Na kuna watu wanajua ile ya kubandika ile kile kistick, kile. Nenda kamwombe mama kila siku asubuhi, just write. Andika ndoto yako, bandika in your room. Ukiamka asubuhi utasoma, utaiona. Ukienda shule utaenda nayo, si ndio? Utakumbuka kwamba hapa leo nimeenda shule nataka kuwa dokta, utakumbuka. Utabandika pale, nataka nijue music kitu fulani, utaandika, utaondoka, utajua. Ukirudi jioni ukikisoma utakumbuka, leo sijakifanya, utakifanya. Amina. Amen. Tumeelewa? Tunaelewa? Kingine, mwandishi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. You are the author. Wewe ndio mwandishi wa maisha yako. Kwa wewe ndio utakayeamua uandike makorokocho au uandike kitu kinachoeleweka, ambayo ndio legacy tunayoiongelea. Kwa hiyo unapokuwa ujue kwamba wewe ndio mwandishi na umeshaanza kuandika tangu ulivyozaliwa, umeanza kuandika history yako. Je, itasomwaje? Dada Delight alituambia anatamani kwenye karatasi picha ikionekana watu wawe wanajua, hey, kweli huyu ni kiongozi alitufanyia kitu fulani, kama tunavyofanya kwa Mwalimu Nyerere leo, si ndio? Si ndio? Ehe, uache legacy ambayo ikisomwa na watu inakuwa nzuri, inakuwa imesaidia. Amen. Sasa nataka tupate pointi ya mwisho ya nifanyeje nilinde purpose yangu. Jinsi ya kuilinda ile kusudi ambalo Mungu amekuumba nalo. Cha kwanza, pray very hard. Omba sana. Hicho ndo kitu ambacho vingine vyote tumeviongelea huko juu, lakini cha muhimu sana cha kulinda ile purpose ambayo Mungu amekuwekea ndani yako, just pray. Utasema mwalimu leo ananiambia niombe, hata sijui kuomba. Hawezi hata kusema asante Mungu kwa kunipa hili kusudi, asante Mungu kwa kuniumba, naomba unilindie hii purpose niweze kuifikia. Huwezi kufanya hivyo? Si mnaweza? Amina. Ehe, sio lazima useme mwalimu ananiambia niombe hapa ni kasheshi. Lakini ninachomaanisha kuambia anza kuomba. Wanasema maombi ni akiba. Na hatuna namna tukaweza kukufundisha jinsi ya kuomba, ila Roho Mtakatifu ndiye huwa anafanya hivyo. Kwa hiyo ingia kwenye tabia yako iwe kuomba asubuhi. Unapoandika ile purpose yako unaitag, mwambie Mungu, angalia kusudi langu ni hili hapa naloliona, naomba unisaidie na unifunulie zaidi niweze kujua mengine ambayo yako ndani. Kuna nguvu kubwa ambazo tumepewa ndani yetu. Kama unataka kuamini, angalia yule mtu anayejikunjaga anajiingiza kwenye kitu kidogo, mmeshakiona ile sijui anaita nini. Mmeona nguvu ilivyokuwa ya ajabu. Alafu nikaona tena mtoto mmoja anapiga sarakasi anajikunja. Yaani kuna nguvu za ajabu Mungu alizotupa ndani yetu, sisi hatuzijui kwa sababu tunaogopa, tunakuwa na hofu. Kuna nguvu kubwa, kuna vitu ambavyo duniani ukiviangalia watu wanavyovifanya unasema hey, hivi kumbe mkono unaweza ukajikunja ukarudi hivi. Yaani kuna nguvu ambazo Mungu ametupa ndani yetu ambazo sisi tunakuwa tunajidharau. Na ndio maana adui amezitumia, tunaita uchawi. Lakini Mungu ametupa nguvu tena kubwa. Kwa hiyo hizo nguvu tulizonazo tuzitumie. Amina. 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 Ehe. Nani anataka kushare anything kabla sijafunga kipindi? Mpaka leo ni nini ambacho umejifunza na unaahidi ulikuwa haujui chochote, sasa hivi una mwanga kidogo wa kwenda?
Nimejifunza kuwa kujua purpose yangu na nilikuwa siijui. Yaani nikienda shule naenda na passion yangu nilikuwa nimeiacha nyumbani. Nikienda shule naenda nayo na nimeweza, yani mwalimu akiwa anafundisha unamsikiliza na pia unaweza kujua kwamba hiki ni sawa kwa wenzako, yani kujitenga na makundi mabaya, kuwa na rafiki mzuri na mambo mengine.
Umeona faida ya kujitambua? Unaanza kujua, aha, kumbe purpose yangu ni hii. Sasa hawa marafiki niliokuwa nao hawatanifikisha hii safari. Kwa hiyo acha sasa niachane na hawa, nianze rafiki hao wengine ambao wataweza kunisupport kwenye hichi nilichokibeba. Amina.
Alafu ulisema kwamba kwanza nilikuwa nataka kusema kwamba kuna wengine wao wanafikiri kwamba wao wasitaweza kuwa hivi. Kwa kiukweli, kwa ufikira wangu, kwa ukweli, ukifikiria kwamba kwa mfano umesema kwamba mimi hapa siku moja nataka kuwa engineer, afu mtu akakudiscourage kwamba wewe hauwezi kuwa engineer, afu ukisema basi mimi hapa sitakuwa engineer, ni kwamba ulikiacha kitu ambacho unakipenda sana. Kwa hiyo mimi hapa nilijifunza kwa mama yangu kwamba kama ukifikiria kwamba utakuwa winner, utakuwa mshindi, lakini kama ukijifikiria kwamba utakuwa loser, utafeli zaidi.
Aha.
Kitu nilichojifunza, kwanza tusijidharau. Cha pili, tusijilinganishe na wengine cause God gave us kusudi la kuumbwa. Kitu ambacho nimeelewa ya tatu ni kusudi ya Bwana alionipa. Asante.
Mimi nilichojifunza ni faida za kujua kusudi lako la hapa duniani. For example, kusudi na ni faida mojawapo ni inakusaidia kuwa na msimamo. The purpose which you have, you're supposed to stand on it in order for it to be fulfilled in the future. Amen.
Asante.
Nilikuwa na swali kwamba kuna watu wapo duniani kusudi yao ni kuwa mtu mbaya.
Hakuna mtu ameumbwa awe mbaya. Kuna msemo mmoja wanasema an idle mind. An idle mind. When you are idle, unavotafuta usiuko, nimekwambia leo una kusudi. Ulivyokuwa hujui kwamba una kusudi, kuna vitu ambavyo vikorofi korofi ulikuwa unavifanya kwa sababu ulikuwa idle. You didn't know kwamba kuna kitu Mungu amekuwekea ndani yako. When you are idle, Satan will give you a work to do. Trust me. When you are idle, just make sure that you uko busy. Ukiwa busy with your purpose, shetani anaweza akakupa kazi. But when you are idle, lazima akupe kazi. Lazima akupe kazi.
Tuchukue Shetani kama example kwamba yeye aliumbwa lakini alikuwa mtumwa wa Mungu mbaya, sawa? So hiyo sio kusudi yake.
Unakumbuka kusudi lake la kwanza lilikuwa ni nini?
Shetani kwanza alivyokuwa mbinguni, alivyokuwa malaika mara ya kwanza, alikuwa anataka kuwa kama Mungu. Ndio maana Mungu alimtoa kule mbinguni afu akamleta humu duniani.
Like Satan, when he was in heaven, his purpose, he was called the morning star. Then he was the most highly favored. When he saw that God was in more than in power, so he wanted to rebel against him after all the favors that God had done for him. Because in heaven he was the, yani katika ranks, he was the highest. Lakini since he started, his mind started changing and wanted to be like God, because God could do anything he wanted. So he had to rebel against him in order to take his place and fulfill his bad purpose which he had.
Umeridhika? Okay. Ndio tunarudi kule kule, an idle mind. Yaani unavokuwa unatoka nje ya mstari, kuna kazi utapewa hapo katikati. Kwa hiyo alitaka kujimwambafai, amzidi Mungu. Umeona ameshashushwa. Ana kazi nyingine, lakini mwanzoni haikuwa kazi yake.
Mimi Mimi nilichojifunza mara ya kwanza nilikuwa sijui kusudi langu la mimi kuwepo hapa duniani. Lakini tulipokuwa Sunday school, mwalimu akiuliza na tathmini, nafikiria ni lini nitajua. Ila tulipokuja huku in fellowship, wao walipokuwa wanafundisha kusudi, nikasema sasa hii ndo somo la kusikiliza ili nijue kusudi langu la mimi kuwepo hapa duniani. Na hilo somo nikasema ni muda mrefu sana nilikuwa na tathmini na nilikuwa sijui. Ila nikasema kama wewe yani ndio utalizisha. Na ile siku zile uliposema kusudi, yani kusudi la kuwepo hapa duniani ni dhumuni au na wajibu kuwepo wewe na kila mtu ana dhumuni lake na kusudi lake. Ndio nikasema kumbe kila mtu hapa duniani ana kusudi lake. Kwa hiyo nilifurahi sana, nikasema yani asante Mungu kwa kunifanya nimejua kusudi la mimi kuwepo hapa duniani. Na hili somo nilifurahia sana. Yaani hata nikaa nyumbani nafikiria, Mungu asante kwa kujua mimi nimeshajua kusudi langu na nitaendelea kulikazania. Pia hata naweza nashirikisha na wazazi wangu shule, yani kanisani tumefundishwa kusudi, na pia napata muda wa kuwaelezea ili pia nao wajue kusudi lao la hapo duniani. Na pia hata nikiwa shuleni nikikaa na marafiki zangu nawaelezea jinsi hili kusudi, naambia jamani, kila hapa mtu duniani ana kusudi lake. Kwa hiyo tusijidharau na tusiruhusu watu watudharau. Pia tuwe na uhakika kila jambo, yaani usio unakosa uaminifu. Pia wenzangu wakafurahi na mimi nikamwambia basi nimefurahi. Kwa hiyo nina amani kujua ili somo la kusudi.
Mimi kwa utazamo wangu nimelipenda na nimelifurahia this subject, this topic, kwa sababu imenifanya nijue nguvu nilizonazo na nisijidharau kama there before, like kama nijithamini, nijipende na pia tuweze kujitambua mapema kwa sababu tukija kujitambua baadaye itakuwa so late. Pia imenifanya nisijidharau, nijipende na nijithamini, na watu wote tusiruhusu watu, I'm not allowed to let someone anidharau mimi kwa sababu it's not okay and mimi mwenyewe sitaki kujidharau. Thanks.
Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyojifunza somo la leo, mwalimu ulivyotufundisha, kwa upande wangu mimi nilivyoelewa, ipo nguvu ambayo nguvu ya Mungu ambayo ipo ndani yangu ambayo itaweza kuniongoza katika maisha yangu, katika njia zangu. Kwa sababu gani? Usipomweka Mungu mbele, huwezi ukafanikiwa katika maisha yako, kwa sababu Mungu ndio aliyetuumba na ndio anayetuongoza. Mimi yangu ni hayo tu, asante.
Nilichojifunza kwenye hili somo, cha kwanza ni kwamba kila mtu hajaumbwa kuleta hasara duniani. Kila mtu ana kusudi lake, lakini watu wengi huwa wanaondoka bila kutimiza kusudi lao hapa duniani, hivyo wanakuwa walizurura tu. Kwa hiyo mimi nilichojifunza, nisingependa kukumbuka kama mtu aliyetembea tembea bila kufanya chochote. Mimi nilichojifunza ni kwamba nikiondoka hapa duniani lazima niwe nimefanya kazi ya Mungu na nimeacha legacy watu waweze kuiendeleza. Amen.
Kujiamini ndio cha kwanza. Kujiamini. Hicho hicho ulichojifunza hicho hicho. Simama.
Nimejifunza kumtumikia Mungu.
Umejuaje kuhusu kusudi lako la kuumbwa? Usiogope, sema unachokijua.
Mtoto wa baba.
Tuambie, umejifunza nini?
Nimejifunza kutambua kusudi langu. Ninataka kuwa engineer. So I'll pray to God to become an engineer and succeed.
Amen. Aha.
Mi nina swali. Ulimesema kwamba our purpose lazima tuishughulikie when we're young, right? What if it's inakataa kabisa when you're young? Yani you try whatever you try haiwezekani, yani it fails.
Kama nilivyosema mwanzoni, if you think you can succeed, you will succeed, and if you think that you will fail, and you fail. Kama you tried, ulijaribu njia zote lakini zilifeli, endelea kujaribu. Usiache nafsi yako ikimbie. I mean, usiache ndoto yako ikimbie.
Amina.
I'm giving the same example. You say that, I don't know, you want when you're young you wanted to be a doctor or something. Then you say that you're gonna find your profession when you are done with Form 3, right? Sasa, what if in Form 3, as teacher said, it fails? Alafu all the things you wanna try, like your favorite profession, it fails. If you try another profession, like it fails at the same time. You go to another profession, it also fails. And how does it come together?
Ili jibu nililijibu kuna kule nyuma nilitaka nimtolee huyu mfano, ndio maana nikasema huyu ni mhanga. Lakini sasa hivi ona amepona, wamerudia tena wengine. Huyu ndo alikuwa mhanga wa kwanza, lakini sasa hivi ameshaelewa. Akasema kwamba ni kama nikidhamiria moyoni mwangu ninaweza, nitaweza. Na ndio maana nikatangulia kusema kwamba safari ya purpose, safari ya kusudi is not, sio tambarare. Sio tambarare. Lazima upande ushuke, upande ushuke. Na nikasema na yule pale pia alikuwa ni mmoja wapo. Sasa hivi ameniambia amesha improve. Na leo namuona anataka kujibu swali kwamba ukidhamiria moyoni mwako I want to do this, na ndani ya moyo wako una amani kwamba I can do it, utaweza. Vile ups and down, failure, whatever, vile vinakuwa tu ni vikorombwezo, lakini uko mbele utafika. Nani mwingine alikuwa anataka kujibu? Sasa ngoja niipeleke kwa itarudi.
No, I'm not saying. Ningependa kujibu swali la Joshua ni kwamba kama una profession ambao unaipenda na you really want to do it when you're older au hata ukiwa kwenye utotoni, hauwezi ukaipenda alafu ikaja ukafeli, lakini there's always ups and downs. Kwa hiyo wewe hawezi kawa tu, kwa mfano unataka kuwa doctor ukaenda tu kawa doctor. There's no such thing, it's a process. Kwa hiyo wewe hapo, if you fail, stand up, unaweza ukaendelea fanya tena. Stand up, unaenda, stand up, unaenda, na unaweza ukafika kwa urahisi zaidi kama unapenda na unaamini kwamba unaweza ukafanya. Asante.
Mi na swali. Sio kwamba mi ni pessimist or anything, ila kuna watu wengine hawawezi, yani ni hawawezi. Tuchukue mfano wa mwalimu wangu mmoja. Alisoma vizuri, akapewa scholarship ya kusoma nje. Na yeye lengo lake ilikuwa ni kuwa mwandishi wa vitabu. Alivyoenda kusoma nje, vita ikatokea.
Kwa akafukuzwa nje, akarudi Tanzania, akaishia kuwa mwalimu. Kwa maana yake ameshindwa kutimiza kusudi lake kwa sababu ya external factors. Kwa hiyo maana yake yeye hahusiki, ila dunia imemkataa. Kwa hiyo tunachomaanisha ni kwamba watu wengine ndo basi tuwashapangiwa hivyo.
Ngoja namba, nataka nimjibu Baraka hapa. Sawa. Umesema mwalimu wako alikuwa amepata nafasi ya kwenda kusoma nje na ndoto yake. Okay. Yeye nani, unajua mwalimu katufundisha kusudi na Mungu ana kusudi na sisi. Huwezi jua labda Mungu alikuwa na kusudi awe mwalimu akawafundishe watu kupitia yeye waweze kupata kitu fulani na kuweza kuendelea katika namna fulani moja au nyingine. Unaelewa hapo?
Anachukia kazi yake.
Mwalimu alitoa case study ya Joseph jamani, si ndio? Hivi alipokuwa kule kwa Potifa kama houseboy ndio destiny yake ilikuwa imeisha. Kwa hiyo wakati anapokuwa houseboy kwenye shule akifundisha, sio kwamba destiny imefika mwisho. Bado ndoto yake anaweza kuitimiza as long as atafocus on it. Ni yeye atakata tamaa na kuiacha ndoto. Mwalimu ametoa mifano yote akasema unaweza ukawa mtumwa tofauti na ndoto yako, lakini usijione mtumwa, endelea kuipambania ndoto yako. Anasema unaweza ukawa mfungwa, lakini usijione wewe mfungwa, endelea kuipambania ndoto yako. Na ndio kitu alichosisitiza sana mwalimu leo, kwamba wewe unafikia ndoto yako kama utakuwa mvumilivu. Kwa hiyo mwambie mwalimu wako awe mvumilivu na focus kwenye ndoto yake ya uandishi na aendelee kuangalia what steps he can take to reach the goal. Hapo alipofika sio ndo mwisho, kwa sababu eti anafundisha. Baraka utaki.
Alikuwa anataka aandike vitabu kwa Kituruki, si ndio? Baada ya kujihusisha na shule yetu, maana yake haruhusiwi kuonekana kwenye nchi ya Uturuki. Kwa maana yake yeye hawezi kuhusika tena kwenye uandishi. Kwa maisha ameishia hapo, ameishia kwa mwalimu.
Kwani watu wote wanaoongea Kituruki wanaishi Uturuki? Eh? No, sio kweli, sio kweli. Yaani hiyo ni yeye anajifungia hapo. Yeye ndo amejifungia hapo kwenye hilo pazia. Lakini haiko hivyo. If you put yourself in a box and you force yourself not to think outside the box, utajiambia hapa ndo mwisho wa maisha. Si ndio jamani? Kuna group moja nimeliona kwenye WhatsApp la watu wa Youth Fellowship. Wangapi wako kwenye ile group? Wangapi wako? Nyosha mkono kama upo kwenye ile group. Nitawarushia pale kitabu kimoja kinaitwa The Power of Your Subconscious Mind. Alafu mtasoma kile kitabu. Kitawaonyesha jinsi ambavyo if you negate, kama ukiamua kufikiria kinyume kwamba haiwezekani, subconscious mind yako iko kama shamba. Hiyo mbegu ya kutokuwezekana itaota kwenye subconscious mind yako na hutakaa uweze. Lakini kama utaweka mbegu sahihi kwenye subconscious mind yako, kwenye hilo shamba kwamba inawezekana, hiyo ndio itakayoota, utaweza. Kwa hiyo kutokuwezekana ni limitations tunazojiwekea sisi wenyewe, sio kwamba zipo, tunajiwekea. It doesn't matter whether it's external or internal. Hata factor iliyomweka Joseph kifungoni, it was external. Hata factor iliyomuuza kutoka kwa wazazi wake, it was external. Hata factor iliyomuingiza jela, it was external. Lakini those external factors did not kill his dream. Bwana asifiwe. Karibu kaka.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi ninataka niwasaidie kitu kimoja na kwenye hili swali la how to fulfill your purpose hata kama external factors na zinagoma. Ninachotaka niwasaidie ni kwamba usifikiri kwamba purpose yako kuitimiza ina limitation ya umri. Hilo ondoa kabisa, kwa sababu you can fulfill your purpose even if you have 100 years. Kuna siku niliwaambia hapa, Abraham ametoka nyumbani kwake, anaanza kujitegemea akiwa na 75. Ndo anatoka nyumbani kwa baba yake. Alafu ndo Mungu anamwambia Ibrahim, sasa naenda kukubariki. He has 75. Wangapi hapa wana miaka 75?
So think that Abraham anakuwa na miaka 20 alafu ana lose purpose yake, ana lose kusudi lake la kuwepo hapa duniani. Maana yake when he has 75 ameshachoka, anatembelea mkongojo, macho hayaoni, yaani Abrahamu amelala nyumbani. Lakini umri doesn't depend to fulfill your dreams, even if external factor pushing you ili kutotimiza kusudi lako, lakini unatakiwa ushikilie lile kusudi lako, kwa sababu I was reading some article ya Joe Biden, akawa anaelezea kwamba yeye alikuwa anatamani kuwa rais tangu akiwa na miaka 35. 78 ndo anakuwa president na ameenda through a lot election, anapambana na akina Obama, wadogo zake kabisa, watoto wanamshinda. External factor ni nyingi sana za kupush kushindwa kufika, lakini please make sure una msimamo na kile kitu ambacho unakipambania. Wewe ndo unayejua what do you want. Tai akiwa juu kule, tai anaweza kwenda hata kilomita pengine 100 huko juu, lakini akiwa kule juu huwa anaona chini kama kuna kifaranga, na tai akitoka kule juu huwa analenga hicho kifaranga, even if atakutana na mizoga humo katikati, hatalenga chochote. It must be amkamate yule kifaranga aliyemuona kule juu. Kwa unatakiwa kuwa na focus na dream ambayo unayo. Kuna mtu amenielewa? Focus with your dream ndicho kitu ambacho kitakusaidia. External factor, amene. Yaani hata wazazi wako wanaweza kuwa external factor. Unaweza kumwambia nataka kuwa hivi, mzazi akakwambia no, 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 nataka uwe daktari kama nilivyo mimi. Hata unaenda kuwa na daktari ambaye anatakiwa kuwa mwanajeshi, sindano anashika mtu hivi anakuchoma namna hii sindano. Sasa what do you want? Ko push your factor as much as you can, na usilete, yani usitake hali yoyote ya huku nje ikuzuie kufikia kwenye kusudi lako. Sawa? Yeah. So keep doing it. I really enjoying this class.
Haleluya. Ngoja mimi niwe example. Acha leo niamue kwa example. Ngoja mimi niwe mfano leo. Mimi nimesoma shule sasa hivi mnaita Kayumba. Yes, hapa niliposimama hapa darasa la kwanza mpaka la saba. Nimesoma shule ya kata form 1 mpaka form 4. Ninakumbuka nilivyokuwa mdogo, nilikuwa cousins zangu wanakuja kunisalimia, wanakuja nyumbani. Mimi nimekulia kijijini. Kwa hiyo wanakuja kusalimia nyumbani, wanaongea Kiingereza kizuri kama mnavyoongea wengine wote hapa, wengi wengi mlioko hapa. Lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa natamani sana kujua Kiingereza. Kwa nini? Nilikuwa najua one day I'll stand in front of people na niongee kitu, ni present watu waelewe na niwaelekeze, na natamani niandike vitabu kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili na lugha nyingine. Nikawa niko gizani, niko mdogo, niko kama this, kama nyinyi mlivyo. Baba yangu akawa ananiambia hivi, mwanangu, unapenda kujua? Nikawa kuna Sauti ya Injili ilikuwa inatoa sermons, nani, mahubiri kwa lugha ya Kiingereza kuanzia saa 4 something like that, kama nakumbuka vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda kukaa pembeni ya ile redio, ninasikiliza Kiingereza nisichokielewa. Ni Biblia inasomwa, anatafsiri, sijui chochote. Niko la kwanza, naenda la pili, naenda la tatu, hivyo hivyo. Ikifika ule muda tu, kama niko likizo au ninafika pale kwenye redio nasikiliza. Ninavyokuambia, sijafika kwa Kiingereza kizuri as kama wengine wanavyotem Kiingereza kizuri, lakini mpaka leo hii Kiingereza nakisikia na ninaweza nikakiongea vizuri na nikakipronounce vizuri, ingawa sikusoma hizo shule. Nataka nikupe moyo ambao uko hapa unasema, wazazi wangu wangenipeleka English medium. No, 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 no. Ndoto yako haiko English medium. Ndoto yako unayo peke yako. Unatakiwa uipalilie hapo hapo ulipo. Na hapa nilipo sasa hivi sijakata tamaa bado. Bado naendelea kujifunza na nina hakika nitafika. Kwa hiyo process ya kujifunza nayo unaendelea nayo, ndoto utaifikia. Lakini kumbuka kuna social, siku hizi kuna mtandao, unaweza kujifunza lugha yoyote unayoitaka. Pronunciation, sijui jinsi ya kuandika, jinsi ya kusoma, jinsi chochote kile, ukiingia tu kwenye, ukisearch tu hivi na kuletea kila kitu. Kwa hiyo hata hiyo mwalimu mwambie aingie huko aanze kujifunza kama anakipenda. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi hapa ndoto sijafikia bado.
Ndo nimeanza chuo mwenzenu, au mnadhani ni utani? Nancy, sisomi chuo kikuu. Nimeanza kusoma masters tarehe 29 Julai mwaka 2024. Sasa niseme nimezeeka, nimeshindwa kutimiza ndoto kwa sababu ya miaka 50 ninayofikisha? Sasa kama mimi bado nakimbiza ndoto yangu, wewe mtoto mdogo unayepewa taarifa hizi mapema hii, mimi ningepata masomo asubuhi jamani. Yaani uwi, ningekuwa wapi? Yaani nyie watu nyie. Mimi wakati niko huko kwenye chuo, twende kwenye UKWATA sekondari, tulikuwa tunafundishwaga maneno ya Mungu. Nakumbuka alikuja dokta mmoja ndo kwanza ameokoka mchanga kiroho. Akaja akatukuta tunafundishwa pale maneno ya Mungu. Alikaa pale mbele, ni daktari mkubwa sana. Alikaa akalia, unajua kulia machozi mbele yetu. Akasema, Mungu, kwa nini hukunipa neema mimi ya kukujua nikiwa mdogo kama hawa watu? Ningekuwa siku struggle kwenye maisha na kupitia mambo mabaya kama niliyoyapitia. Mimi hapa nasema hili somo lilofundishwa hapa, ningekuwa nimeambiwa mapema. Yaani ningekuwa nimejua mapema haya mambo, labda ningekuwa better than I am. Far far away. Sasa wewe umepata hii neema, sema nimepata hii neema. Usiichukulie poa. Usiichukulie poa. Go and put these things in practice. Nenda kaweke kwenye maisha ya kila siku. Wengi hapa nimesema kwamba mnataka kusaidia watu. Yaani kila mtu aliyoongea kuhusu purpose yake alisema legacy yake duniani anataka awe alisaidia watu, akumbukwe kwa mema. Ukweli ni kwamba maisha yetu yote yana mahusiano haya mawili, wewe na Mungu au wewe na watu wengine, jumlisha na wewe na nafsi yako mwenyewe. You understand me? Kwa kila kitu tunachofanya lazima kitagusa maisha ya mtu mwingine. Kwa kila kitu is helping each other, ni kugusa maisha ya watu. Kwa naomba anzia hapo ulipo. Watu wa darasa hili mmefundishwa jambo zuri. Hapo ulipo hivi na rafiki yako, live your purpose by helping. Hapo ulipo na darasa lako, live your purpose by helping each other. Usijichukulie kwamba sina cha kufanya, unacho. Unajua hesabu, fundisha wengine. Unajua physics, fundisha wengine. Tia wenzako moyo, tia watu moyo. Kama haya mambo ambayo tumeyaongea hapa kwamba unaweza, na wewe nenda waambie watu tunaweza. Bwana asifiwe. Nenda waambieni watu tunaweza, tunaweza, tunaweza. Let's focus, let's work hard, let's try our best. Wale wanaochanganyikiwa watieni moyo, waambie usichanganyikiwe. Kuna mtoto mwingine shuleni hana msaada, wewe unaweza kumsaidia, msaidie. Bwana asifiwe. Usisubiri kwamba mpaka niwe mkubwa ndo nitaanza kusaidia watu. Hapo hapo ulipo, anzia hapo. Hivyo ndivyo mwalimu alivyosema, palilia kile ulicho nacho kuanzia sasa. Usisubiri kwamba kuna siku sasa ndo nitakuwa nimepata mahela ndo nitaanza kusaidia watu. Sasa hivi msaidie mwenzako kwa kiwango unachoweza. Mwalimu, naomba nikushukuru sana. Umelifundisha hili somo kwa lugha ambayo ninaamini kila mtu ameelewa. Ilikuwa ngumu jamani? Ni nyepesi, si ndio? Naomba tukafanye. Kama una maswali bado mwalimu yupo, mtauliza. Mungu akubariki sana. Una la kumalizia? Amen. Ni makofi.
Yaani kama furaha nilionayo kwenye maisha yangu tangu nimezaliwa basi ni hii, kwa sababu nimeshaanza kutembea kwenye kusudi langu. Mimi mwenyewe nishaanza. Sijui wewe, mimi nimeshaanza hivyo, naanza kukuambia wewe kusudi. Mimi nimeumba ili nikushtue wewe kwamba una kusudi. Kwa hiyo mimi ninaenda. Ila kabla sijamaliza hivi masomo, kuna wadogo zangu wawili hao natamani waongee kitu walichojifunza hao wawili.
Yes.
I learned that God created me in the earth to do His work. Like what work I do? I want to be a football player. Yeah. Yeah. I learned how to Believe in myself in everything. If people would doubt to me what I can't do, I should not believe in them. I should believe in what I can do. What? I want to be a football player.
Asanteni sana sana wanafunzi wangu wazuri. Kwa wale ambao hamtujamaliza yale maswali, tafadhali sana yapitie, yaandike upya vizuri. Endelea ku-explore, usisahau kwenda na passion, karama, kipaji shuleni. Amina. Kwa mwenzako akisahau kumkumbushe shuleni. Umekumbuka kile kipaji chako? Umekumbuka ile ndoto yako ukiwa shule, si ndio? Amina. Mbarikiwe sana, mbarikiwe mno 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 mno.
Ninaomba tufunike macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Wewe ni mwema kiwango cha kuaminiwa. Tunakushukuru kwa ajili ya somo hili la leo ambalo limepita kwetu. Tunaomba Bwana mafundisho haya yakajenge msingi mzuri ndani yetu, yakawe ni mbegu njema ambayo itadondoka kwenye udongo mzuri na itakuzalia matunda. Nami ninakuomba uwabariki vijana hawa wa kike na wa kiume, uwape neema yao ya kufikia maono walionayo. Naam Bwana, sababu zozote zisiwe kikwazo kwa ajili ya wao kufikia ndoto na maono walionayo katikati ya maisha yao. Wasaidie wakawe kama Yusufu katika misukosuko yote, wakaweze kufikia maono yao. Nimewaombea na kuwabariki, na Mungu ninaomba ubariki sadaka na matoleo yao. Wape neema ya Bwana ya kuwa na wiki njema inapoanza siku ya kesho, hata tutakapokutana tena siku ile ya Jumapili. Utukufu na enzi na kurudishia Mungu wangu na istahili, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.